Dakika ya 90. Dakika ya 90.
Nishakwambia wewe ni malaika wangu mimi. Na fulani nilionayo leo urudi shule. Sawa eh? Au unasema?
Kweli dad?
Eh, nataka urudi chuo. Sasa wewe ukae chini, tuliza kichwa. Niambie, tengeneza budget. Unataka nini? Nikununulie gari, si nini, urudi wapi? Hostel. Sawa? Twende ndani. Si leo na furaha gani? Twende ndani binti yangu.
Chochote. Yaani kwanza fanya kama hamna chochote kilichotokea. Sio ni wewe umemzaa mwenyewe mama. Umeweka tumboni kwako miezi 9. Umemzaa mwenyewe, umemlea, yaani kila kitu afu unamuogopa. Yule ni mwanao.
Watu wanabadilika.
Mama wewe usiwe na pressure wala usimuogope, sawa?
Sawa.
Twende mimi na wewe halafu akakufukuza mimi nikiwa nashuhudia. Sawa mama? Hebu usiwe na pressure. Yaani usijipe pressure, utapata pressure. Hebu tulia. Sawa? Uko na mimi mwanao, sawa?
Unajua mama, kuna wakati mimi nafanya vitu unaniona kama vile nakosea sana eh? Mimi mama, kuna wakati mimi nafanya vitu nakaa kwenye mstari ila wewe unanitoa mama. Yaani unakuwa unielewi kabisa mimi ninachosema. Mama sikia bwana. Huyu mwanamke unayetaka mimi nimuoe, huyu mwanamke mimi simtaki.
Wewe unaumwa wewe?
Sio nauma mama, mimi nakwambia vitu ambavyo vinaeleweka kabisa. Huyu mwanamke anifai mimi kuwa mke wangu, hafai mimi kumuoa huyu mwanamke.
Umfuata nini hapa?
Mama, nenda kakae pale.
Unaenda wapi? Rudi huko ulikotoka.
Tafadhali tuheshimiane sana.
Mama, naomba urudi huko huko ulikotoka. Atakuponza huyo.
Elson, tuheshimiane. Tuheshimiane na ukome kumnyoshea mama kidole chako.
Wewe kama nani kwangu? Na unahitaji tena nini kwangu?
Mama, nenda kakae pale.
Mama, hebu naomba unisikize vizuri. Naomba unisikize vizuri mama, samahani. Sikujui unijui. Huyu mwanao kama amekupoteza kwenye njia, mwambie akupeleke kwenye njia sahihi. Nenda.
Hebu sio bana, mama, hebu kaa.
Mama, naomba unyanyuke, umchukue mtu wako muondoke. Sitaki matatizo na mtu.
Hivi kipi kizuri hapo katika hiki ambacho ninachokuuliza? Kukutana na mwanadamu au kukutana na mchawi ambaye anakutoa roho unakufa, ama kukutana na mtu ambaye yeye ni mkorofi tu ukamrekebisha karekebishika? Kipi bora hapo?
Sikia mama bwana. Mimi ndo mwamuzi wa kuoa au nisioe. Huyu mwanamke mimi simuoi. Nishakwambia kabisa. Anifai kabisa na simtaki.
Maana sasa wewe unataka tushindane. Na mimi ninakwambia kama mama yako naongea, wale wanawake zako ambao wewe uko unaona wanafaa, mimi kwangu hawafai, ila huyu ndo anafaa kuwa mke ndani. Na huyu ndo mke ambaye utaoa kama mimi mama yako nazungumza hivyo. Wale siwataki. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi nataka ni
Sasa kama ulizania labda mimi ni mikwala ile miaka ya nyuma. So sasa hivi mimi sina mikwala. Sasa hivi nafanya kwa vitendo. Unachohitaji kwa muda huu sasa hivi ni nini?
Nataka ufanye kwa vitendo nione kitu gani ambacho unataka kukifanya.
Unajiweza? Unajiweza brother?
Huyu mama atabaki hapa na hataondoka. Fanya unachoweza ili mama aondoke.
Mama. Mama. Umeona unavyopigwa? Yaani wewe unathubutu kuchukua mkono wako unanipiga mimi kwenye nyumba yangu. Unanipiga kwenye nyumba ambayo nalipa kodi mimi. Na kulipa kodi unanipiga. Mama. Unaona? Unayalipa haya. Brother. Yule Hesu na miaka ile mikono sasa hivi. Mimi sasa hivi mtu wa action tu mwanzo mwisho.
Huyu mama atabaki humu na atatoka. Mama, nisikilize mimi mwanao Kadudu, nimekuleta kwa mwanao Elson. Usitoke humu ndani.
Unaenda wapi sasa? Kama wewe mwanaume si ubaki.
Dogo dogo, unajua ni mtaalamu alafu unajua mimi sikuelewi dogo. Unajua hii michezo ya kitoto unaleta wewe. Unajua dogo janja unaleta michezo kama darasa la tatu unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta. Unajua dogo utaharibika. Hebu nionyeshe maelezo hapo dogo janja huyo amekufa sababu gani? Kwa hiyo muone na kugema hiti nini alafu nakuja na maskani safi tunigeuze hii mochwari. Baridi sio kesi.
Wewe umetishika na muone kwamba kaka Mexico sijui kwa South Africa. Oh, mimi mwenyewe Guantanamo mwanangu nimekaa na Idi Amin dada jela hii. Sijui unaelewa. Siku natoroka Idi Amin na mimi siku ya pili mimi nimebwaga.
Mama, tulia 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 hivyo, tulia hivyo hivyo. Nimepigwa kama mtoto nashuhudia. Mimi napigwa makofi kwenye nyumba yangu. Na wewe umekaa kwenye kochi yangu na napigwa unaona? Nikufanye nini mama? Yaani wewe ndio umemleta huyo? Nakuuliza wewe ndio umemleta huyu mshenzi wako, sio umemleta huyo? Sio umemleta Kadudu? Bila wewe angepafahamu? Eh? Makofi niliyepigwa haya unayalipa wewe.
Dakika